Alaikum. Yeah.
Mtu akaa wapi? Asema mimi nakaa Sawa Center nyuma Kibokoni.
Ah.
Nyuma Sawa Center
Mtilie Mwinyi hapo.
Sema bana
Piga Abu Shuraim hapa yuala
Yule anchukua watu hapa ground
piga hiyo goa, piga tonge hivi. Lakini hata edit yake ataitoa.
ward administrator yule King, yeye ni project wa manager wa hii wa huyu King, huu administrator ambaye yuko sasa wa Old Town.
Pui pui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko kwenye buli la kahawa kama kawaida, na leo alhamdulillah tumeweza kutembelewa na viongozi mbalimbali, wengine wako njiani, lakini hivi sasa tayari tuko na MCA wetu Abdurrahman. Malengo ni yale yale, tukikusanyika katika baraza kama hizi, malengo ni yale yale, kutaka kujenga jamii wa bila hasi vijana. Na tunamuona mheshimiwa amekuja kwenye baraza letu la Buli la Kahawa ambalo ni baraza la vijana. Labda mheshimiwa ueleze mwenyewe lengo na shabaha la kuhudhuria katika baraza letu la Buli la Kahawa.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Abdurrahman Hussein. Mimi lengo langu kuja hapa mwanzo ni kutoa ile fikra kwamba waheshimiwa wanatembea tu wakati wa siasa na kuomba kura. Ni kuleta fikra mpya kwamba mheshimiwa ama aliyechaguliwa pia anaweza tembelea watu wake any time of the day, any time of the night, na wakadiscuss wakajadiliana. Lengo lingine muhimu sana ni pia hapa nimekuja hapa ili niwape mandugu zangu fursa pia wao at least tupatane one on one, tubadilishane mawazo. Kama kuna pengine wale wamenizidi fikra pia na elimu, pia wao wanipe wasia na pia wao wanieleze vitu viko ground kabisa. Na pia ni ahadi ambayo nilitoa kwa hii group la Dembe Razi kwamba nitafika hapa ninywe supu na wao, na alhamdulillah tumejaliwa leo ndio ile siku ambayo tutakunywa nao supu, na pia ni fursa pia kujuana na wao kwa ndani, na inshallah mara kwa mara nitakuwa natembelea hao mandugu zangu hawa ambao wallahi alhamdulillah nashukuru sana zile feedback wananipa na moyo wananipa, na nitakuwa na wao. Thank you so much.
Afwan. Mimi hasa bila hasi nimefurahi sana kwa sababu sikufikiria kama vijana wetu kama hawa baraza la Buli la Kahawa wana fikra za kuweza kuijenga jamii kama vile nilivyowasikia leo wakizungumza na au wakibadilishana mawazo na mheshimiwa. Fikra za kiserikali za hata mimi siwezi kuzieleza, na lao kama wangeniruhusu nizirekodi, basi watazamaji wapendwa, mngelipata faida kubwa na mngelipata maono makubwa mwayapeleke na kwingine. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.